Moja ya vitafunwa pendwa kabisa kwa asubuhi kwa wale wanaokunywa chai, kama sio mkate wa Jambo basi anapata maandazi ya Jambo. Na Lulu Diva anakwambia ex na andazi, anachagua andazi. Mimi naitwa Lei Double TY na hii hapa ni Jumatano nyingine tunakutana hapa kumtazama WCW Woman Crush Wednesday, ambako leo tuko na Lulu Abasi Silangwa aka Lulu Diva. Lulu Diva ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni mfanyabiashara kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Kwa asili Lulu Diva ni mtu wa Tanga, mwenyewe anakwambia Mdigo. Na Lulu Diva alipokuwa anaingia kidato cha pili alimpoteza baba yake mzazi, hali iliyopelekea mama yake kumleta jijini Dar es Salaam, kwani hapa alipata mfadhili wa masomo yake. Alipokuwa shule, Lulu Diva alipata nafasi ya kuwa kiongozi wa wanafunzi, lakini pia alijihusisha zaidi kwenye masuala ya sanaa alipokuwa shule. Baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, Lulu Diva alilazimika kusaka ajira, na hapa alipata ajira kwenye baa moja hivi iliyopo maeneo ya Dar es Salaam. Na miongoni mwa matukio ambayo Lulu Diva hawezi kusahau kabisa kutokana na kazi hiyo, ambako siku moja mteja alimpiga ama alimnasa kofi. Hiyo mbaya hiyo, ambako mteja huyu bwana anadai kwamba aliagiza kinywaji moto, ila Lulu Diva alimletea kinywaji baridi. Na imagine unapeleka pale ushafungua, alafu mtu anakuambia sicho chenyewe. So Lulu Diva akawa anamsihi msihi pale mteja, lakini mteja design kama akamfanyia kitendo cha kikatili. Si kitendo kizuri hasa kumfanyia mtoto wa kike ama binti wa kike, lakini pia kumfanyia mtu yoyote yule. Lakini katika kipindi hicho Lulu Diva aliamua isiwe tabu isiwe kesi, akaenda kuongeza ujuzi, ambako hapa alisomea masuala ya hoteli, wengi wanaita hoteli management, na alipata mafunzo hayo katika chuo kimoja kinachopatikana jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa matukio ambayo pia ni pigo kwa msanii huyu wa muziki ni pale ambako pia alimpoteza mama yake mzazi, ambako Lulu Diva anabainisha kwamba mama yake mzazi alipata maradhi miaka 10 iliyopita, yani zaidi ya miaka 10 mama yake alipata maradhi. Lakini mwezi Aprili 2021 msanii huyu wa muziki alimtungia wimbo mama yake mzazi uitwao Mama. Ilipofika Desemba 19 mwaka huo huo, Lulu Diva alimpoteza mama yake mzazi. Pole sana Lulu. Lulu Diva ni miongoni mwa wasanii wa kike waliofanya mambo mengi sana kwenye tasnia hii hapa ya burudani nchini Tanzania. Lulu Diva ameshashiriki masuala ya urembo, Lulu Diva kashakuwa video vixen, Lulu Diva kashaigiza filamu, lakini pia Lulu Diva anafanya tamthilia, lakini pia anaimba. Ambako kabla ya kuwa kwenye mziki Lulu Diva amewahi kushiriki Miss Kibaha, japokuwa bahati haikuwa ya kwake. Lakini baada ya hapo Lulu Diva akaingia kwenye masuala ya maigizo ama uigizaji, ambako hapa aliingia na kuigiza kwenye filamu inayoitwa Nikabu. Filamu hii bwana alifanya na mtu mzima Kitale, na inadaiwa kwamba ilikuwa ya mtu mzima Kitale, na hii ilileta mchango mkubwa sana kwenye tasnia yake ya burudani nchini Tanzania. Na Lulu Diva pia miongoni mwa kazi za Vixen ambazo alifanya ni ile kazi ya Naogopa ya mtu mzima Mira, ambayo hii bwana ilikuwa ni moja ya project ya mwanadada Wema Isaac Sepetu kupitia kampuni yake ambayo kipindi hicho alikuwa akiiendeleza ama akiifanyia kazi. Baada ya kuonekana kwenye video hiyo, Lulu Diva pia naye akaingia kwenye masuala ya mziki, ndiyo ambako ngoma yake ya kwanza alifanya akimshirikisha mtu mzima Barnaba inaitwa Milele. Unaambiwa Lulu Diva alikutanishwa na Barnaba na mtu mzima Belle 9. Lakini baada ya hapo Lulu Diva akaachia kazi nyingine inaitwa Usimwache, inasema usimwache hata kwa utani utani, ambako Machi 2020 Lulu Diva alitoa EP yake ya kwanza iitwayo Foursome. Lulu Diva amewahi kutajwa kuwa kwenye mahusiano na msanii wa muziki Rich Mavoko aka Mzee wa Chaka tu Chaka, ambako Mei 2018 wawili hao waliachia video inayoitwa Ona Ona Sasa Ona, ambako ngoma hii bwana iliweza kuwapa watu story mob, ambako moja ya story ni kwamba Lulu Diva yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii wa WCB that time ambaye ni Rich Mavoko, lakini baadaye wawili hao inadaiwa waliachana, huku chanzo kikitajwa kwenye we jini gani. Isikilize hiyo jini gani ya mwanadada Lulu Diva, utapata majibu kuhusiana yeye na Mavoko nini kilitokea. Lakini mwaka 2022 Lulu Diva alishinda tuzo mbili za Zikomo kama Best Song na Best Dressed Artist. Hivi unabisha kwamba Lulu Diva ni miongoni mwa wasanii wanaotupia kinoma noma, basi utakuwa unapingana na tuzo hizi hapo. Lakini kwa sasa Lulu Diva ana ngoma yake mpya inaitwa Andazi. Mwanzo nilikwambia ex na andazi unachagua nini? Mimi nachagua andazi kwa sababu andazi bora na tamu nalipata kupitia Jambo Bakery. Mimi naitwa Lei Double T na hii hapa ni WCW Woman Crush Wednesday.